Wa husnul khuluq, tabia nzuri na tabia mbaya. Ni tabia zimegawanyika vigawanyo hivyo, tabia nzuri na tabia mbaya. Tunaamini hizi tabia ndizo zinazompeleka mtu ima peponi wa ima zikampeleka motoni. Kwa hivyo tabia nzuri na tabia mbaya. Kwa hivyo hizi tabia ndizo zitakazochangia mtu kuingia peponi au kwenda motoni. Asli kabisa ya mtoto anapozaliwa, huzaliwa akiwa ni maskini wa tabia, yaani anakuwa yeye ni muhitaji wa tabia. Huzaliwa akiwa hana tabia. Tabia yake ni ya kimaumbile ambayo ni dini ya Kiislamu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto, hakuna mtoto aliyezaliwa ni mwizi tayari, ajua matusi, sijui ana kiburi, ana majivuno. Mwanadamu atavipata hivi duniani. Sasa hapa nataka nizungumzie utafiti uliofanywa ambapo imepatikana kwamba vitu vinane ndivyo vinavyochangia kumfanya mtu au kumfanya mtoto kuwa mwema, kuwa na tabia nzuri au kuwa na tabia mbaya. Hivi vitu vinane ndivyo vinavyohusika. Kama si hichi basi ni hichi, kama sio hichi ni hichi. Kwa sababu mtoto anapokuja, kama tumesema, anapokuja duniani huja akiwa yuko sawa, lakini sasa hivi vitu vinane hivi ndivyo vitakavyombadilisha, ima awe ni mwenye tabia nzuri au awe na tabia mbaya. Yaani sehemu ya machumo ya tabia yanatoka mojawapo katika hivi vitu vinane. Kwa hiyo naomba tuwe makini tuweze kujua vitu vinavyombadilisha mtoto kuwa mzuri au akawa mbaya. Kitu cha kwanza, al-abau, ni wazazi. Wazazi wanaweza ndio wakawa ndio wahusika wakubwa wa kuchangia tabia ya yule mtoto, akawa ni mwema, akawa ni mwovu. Wazazi ndio wenye kuelekezewa kidole cha lawama kwa tabia ya mtoto wao, iwe ni tabia nzuri au ni tabia mbaya. Ndio maana unaona mtoto anapokuwa anafanya tabia mbaya, watu huuliza ni mtoto wa nani? Ndio reference, yani ndio marejeo. Oh, huyu si ni mtoto wa fulani huyu. Unaona, huko ndiko chimbuko. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo asema, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu, kila mtoto huzaliwa akiwa na maumbile ya Kiislamu, lakini tatizo fa abawahu, wazazi. Ndio maana wazazi wanapokufa wakamwacha yule mtoto akiwa bado mdogo, yule mtoto atayumba kitabia kabisa. Kama alikuwa hivi, basi utaona amebadilika, amekuwa hivi. Kwa nini? Baba hayupo, mama hayupo. Tena Uislamu unaeleza wale wazazi wawili ndio washirikiane katika kubadilisha tabia yule mtoto, iwe nzuri au mbaya. Mzazi mmoja hawezi. Ndio maana lau kama itatokezea baba akafa, yule mama akabaki na wale watoto, wale watoto, fanya utafiti wako, wataishiaje? Ni wachache mno ambao wanao Ongoka. Lakini kila mara nyingi ukiangalia hawa watoto wanaosumbua sumbua sana, hebu ulizia wazazi wao wapo, utapata ni mama ndiye anayelea. Yaani sisemi wote, but aghlabu, sababu ulezi mmoja upande mmoja huwa unalemea, yani unakuwa hauna nguvu. Maana hata ukiangalia pale nyumbani, mama anaweza kuwa anasema tokea asubuhi anazungumza, jamani, msifanye hivi, watoto bado. Lakini baba anapoingia kidogo kuna kuwepo na muonekano wa utiifu. Sasa kiungo hichi kinapoondoka, sasa wale watoto wamezoea sauti ya mama, hata haina athari katika nyoyo zao. Ndio wale watoto wanayumba kitabia, hata mama, swalini wanangu, swalini wapi? Kwa hivyo hawa wazazi, pana visa vingi vya kutolewa kuonesha athari ya wazazi katika tabia ya watoto, lakini sina muda. Lakini almuhimu, unapoona mtoto ameongoka, amekuwa ni mzuri, hebu angalia mzazi wake, au amekuwa ni mbaya, pia angalia wazazi, labda walikuwa ni wanamtelekeza, baadaye mtoto amekuwa hivi. Hata katika maendeleo ya yule mtoto, huenda huyu mtoto angelikuwa aje kuwa waziri, lakini wazazi hawakumbidikia, baadaye amekuwa sasa ni ombaomba. Labda baadhi yetu tungelikuwa katika cheo fulani, lakini kwa sababu ya wazazi tu leo tunajikuta tunayumba. Kuna mwalimu mmoja alikuwa asimulia, sema darasani palikuwepo na mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kwa ustadi mzuri, yeye ndio anayeshika nambari ya kwanza. Watoto walikuwa wanamuonea wivu, hata walimu waliamini huyu mtoto ndio atakayetuinulia hii shule yetu. Akirudi ashafanya homework, ameandika vizuri, yani mpaka walimu walikuwa wanafurahika kwa kazi aliyokuwa anaifanya. Baada ya muda, yule mtoto akaonekana tena anaanza kuwa mvivu, mara akija hajamaliza, mara anafeli mtihani, mara wale walimu wakashangaa, imekuwaje tena huyu mtoto, mbona hakuwa hivi, mbona ameanza kubadilika siku hizi, akija amechelewa. Unaona, mwanzo alikuwa hivi, lakini baadaye ameanza, wakawa wanamwambia uje na wazazi, au wanaandika barua, mpelekee mzazi wako aje tuzungumzie kuhusu swala la maendeleo ya masomo yako. Barua haijibiwi. Baadaye anakuja mzazi, bana, huyu mtoto wako tumekuita, huyu hakuwa hivi, si matokeo ya mtihani yake hakuwa hivi, hafai kupata hii namba. Huyu aliyekuja huenda alikuwa ni shangazi lake. Kwa hiyo akasema, samahanini, huyu mtoto ni kweli alikuwa hivyo, lakini tangia wazazi wake walikufa hivi karibuni, walipata ajali ambapo nilikuwa nikiona mama yake ndio alikuwa akimsaidia sana, akitoka skuli ndio anamshikilia, andika hivi, fanya hivi, fanya hivi, ndiye alikuwa akimpangia kila kitu. Lakini tokea wazazi wake wapate ajali, huyu mtoto ameanza kurudi chini sana, amekuwa na mawazo mengi. Inaendelea, huyo mtoto alikuja akawa mkora, sijui tafahamiana, mnaona. Kwa hivyo wazazi ni kiungo muhimu katika maisha ya mtoto. Wanapoondoka hawa, huyu mtoto hajui ataangukia katika mikono ya nani, kwa sababu hiyo mikono atakayoangukia haitokuwa sawa sawa na yule mzazi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahamasisha sana swala la kuwalea hawa mayatima hawa, kwa sababu watayumba kimaisha. Sema ana wakafilul yatim fil janna hatain, mimi na yule mwenye kumlea yatima peponi tutakuwa kama chanda na pete, sababu wakitelekezwa wakaachiwa watu ambao hata hawana dini, watoto watayumba, ni lazima hiyo iko kabisa. Kwa hiyo utaona labda hata hao vijana Watoto wanahangaika mjini kuombaomba nini, utaona labda ana mama tu, baba hayupo. Kwa hiyo wamejikuta wameingia katika mchakato wa maisha mapema kabla ya utu uzima wao. Kwa hiyo tabia zao zimebadilika kwa sababu tu chanzo ni wazazi. Na hii ni mada pana sana. Mimi nakumbuka nilisoma historia moja, kijana mmoja Amerika kule, kijana ambaye ana miaka kama 20 tu, kijana wa miaka 20 ahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa sababu amekuwa ni kijana mbaya sana, ameua, amefanya iba, yani makesi mengi. Mwisho sasa mahakama ikaamua huyu ahukumiwe kifo, kijana mdogo. Sasa mtu anapohukumiwa kifo ndio anaanza kurudisha historia. Mimi mbona imefika kiasi ya kwamba leo naenda kunyongwa, leo naenda kuketishwa katika kiti cha stima nikauawe. Anaanza kufikiria sasa. Ndio na kawaida mtu anapokaribia sasa ima kunyongwa au anaanza kufikiria historia ya maisha yake. Sasa yuko korokoroni au yuko jela pale anasubiria siku ya hukumu yake. Akawa anawaza yani imekuwaje mimi nimefika mpaka leo hivi naenda kuuawa. Akawa anafikiria, akagundua kwamba chanzo cha mabadiliko ya tabia yake, yeye hakuwa hivyo, ni mama yake mzazi. Mimi mbona nimefika hapa? Ni mama, mimi sikuzaliwa hivi. Akamwomba askari jela karatasi amwandikie barua mama yake, ambayo maana ya barua ile ilikuwa ikisema mama wangu mpendwa, na kuandikia barua hii nikiwa na masikitiko makubwa na majonzi. Mama, mimi sikuzaliwa nikiwa na tabia hii. Nakumbuka wewe ndio uliyenileta hapa duniani, lakini nimegundua na ndio wewe leo unanisababishia mimi kuondoka duniani. Mama, nakumbuka nilipokuwa mdogo nilikuwa nikienda skuli, ulikuwa nakwambia ninunulie kalamu mama, sina kalamu. Angalia, sina kalamu, nitachapwa na mwalimu, nitakununulia, nenda hivyo hivyo. Sasa mimi nikifika kule naogopa nitachapwa na mwalimu, nachomoa, naiba kalamu za wenzangu. Yule mtoto anaiba kwa sababu atachapwa na nyumbani hanunuliwi kalamu, hajazoea, hajui. Lakini sasa kuna kitu kinamsukuma afanye hivyo, anachukua kalamu za wenzake, kalamu yangu iko wapi? Kalamu yeye ameficha. Mwalimu akiangalia, nani ana kalamu? Yeye ana kalamu na ameiba. Kalamu hizi mama, nilikuwa nikija nazo nyumbani na ulikuwa ukiziona, wala hukuniambia nikuulize umetoa wapi hizi kalamu. Mama, kipindi kile mimi nilikuwa ni maskini wa tabia, nilihitaji wewe ndio wa kuniongoza, lakini uliniachia. Mama, wakumbuka siku moja nilichukua kijigari cha mtoto wa jirani, nikakichukua nikakiiba, wewe ukanisaidia kukificha kile kigari. Mama yule alipokuja akasema kuna kigari cha mtoto wangu hakipo, wewe ukanisaidia, hakuna hapa. Mwanangu si mwizi, mwanangu afanye hivyo. Mama, kipindi hicho nilihitaji msaada kutoka kwako wa kuniongoza, lakini wewe ndio ulikuwa. Akataja taja baadhi ya mambo ili kumkumbusha mama yake. Iliendelea hivyo mpaka tabia hii ikajikomeza kwangu, nikakomaa kwayo. Mama, nakushukuru kwa kunileta duniani na pia nakushukuru kwa kusababisha kifo changu. Aliandika barua hiyo. Unaona pale sasa kijana yule anagundua kwamba tabia yake na mabadiliko ya tabia yake chanzo ni wazazi. Na ni mifano mingi tu, itatuchukua muda kuanza kutoa mifano, lakini almuhimu al-abau, cha kwanza ni wazazi. Ya pili, kama si wazazi wa Mfanye yule mtoto kubadilika kitabia, al-asdiqau, marafiki. Al-asdiqau, marafiki. Mtoto unaweza ukamlea akawa mwema vizuri tu, baadaye ukaona amebadilika, kumbe ameshikana na magrupu. Zile grupu ndizo zimembadilisha. Ndio maana utaona mzazi, mwanangu usitembee na fulani, mwanangu yule si. Wazazi wanajaribu kwa sababu wanajua wale marafiki wanasikizwa zaidi kuliko wazazi. Yaani sauti ya mzazi na sauti ya rafiki, mtoto hupenda kusikiza maoni ya rika zake, akashika sana. Ndio maana utaona hata wakiwa skuli wanapeana maoni, mimi kwetu sijui hivi, mimi hata hivi. Yule mtoto huathirika zaidi hata kuliko kule kwa wazazi. Akalishika sana la rafiki yake, fanya hivi, fanya hivi, sijui hivi na hivi, mtoto anabadilika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, almar'u ala dini khalilihi, kila mtu hufata tabia ya rafiki yake. Waarabu zamani walikuwa na msemo wao unaosema, akhbirni man tusahibu, niambie unayefatana naye nitakwambia wewe ni nani. Ukhbiruka man anta. Inna tuyura ala ashkaliha taqa'u, kila ndege huruka na ndege wenzake. Hakuna hata siku moja ukampata kurabu eti wanatembea na mwewe, yuko katika kundi la mwewe. Kurabu kwa makurabu, visigi kwa visigi, bayuwayu kwa bayuwayu, kila ndege huwa katika jozi yake. Kwa hiyo unapomuona mtu anatembea anajizoesha na watu aina fulani, basi yeye atakuwa katika hao. Wala usidanganyike ya kwamba mimi ni mwema natembea na mtu muovu. Wewe muovu ndiye utakaye athirika, wala si yule mwema. Ni kama kuchukua kitu kizuri, maziwa masafi, uyachanganye na kitu kichafu, yote yatakuwa mabovu. Hakuna lakini haya maziwa mengi, lakini hii ni chafu kidogo, yote yatahesabika mabovu, kwa sababu kile chema kimejiingiza katika ule ubovu. Kwa hiyo ndio maana wakasema al-asdiqa lahum atharun kabir fi taghyiri suluki, yani marafiki wanachangia pakubwa kubadilika kwa tabia ya mtu, kwa sababu mwanadamu haishi bila rafiki. Rafiki lazima uwe naye, lakini sasa angalia ni rafiki gani, na ni mada ndefu ya kuzungumzia swala la marafiki. Kitu cha pili, adinu. Cha tatu, adinu, dini. Dini kwa malezi yake inaweza ikachangia huyu mtoto akawa na tabia fulani. Dini tunakusudia dini yoyote, dini ya Kikristo iwe ni dini ya Kiislamu. Mtoto anaweza akabadilika. Kweli alikuwa muovu, lakini kwa kushikamana na dini amebadilika, amekuwa mwema. Kwa hiyo dini, kutokamana na mawaidha yanayotolewa humo na darsa mbalimbali, mtoto yule akahudhuria katika zile durusi akasikiza, basi akaathirika, akawa na tabia fulani. Ndio maana tunaona ni wangapi huathirika na mawaidha. Ni kweli alikuwa hivi, lakini kutokamana na ufuatiliaji wake wa mawaidha fulani kwa shekhe fulani ameathirika, anafanya mambo fulani ambayo labda ni mazuri au ambayo si mazuri. Kwa hivyo ile dini pia inambadilisha mtoto akawa mwema au akawa mbaya, kutokamana na yale mawaidha ambayo yatakuwa yanatolewa pale. Lengine, almadaris, shule. Almadaris, shule. Madaris inaingia shule za kidini na shule za ambazo si za kidini. Shule pia zinachangia pakubwa. Mtoto wako huenda akabadilika kitabia kutokamana na ile shule. Bana mwanangu hakuwa hivi, shule fulani bana. Kwa hivyo kutokamana na shule zinaweza zikamwathiri mtoto, ima akawa mzuri au akawa mbaya. Huyu mtoto amekuwa hivi kwa sababu mpeleki shule, hebu jaribu kumpeleka shule, yani awe anashughulika na shule inamshughulisha. Kwa Hivyo anaanza hivyo kweli, anakuwa ima katika njia sawa au ndio anaharibika kabisa. Almadaris. Lengine wasailul a'lam, mitandao. Mitandao hii mitandao inaingia humu. Unaposema mitandao inaingia humo masimu, TV, maredio, ashabakati, internet, hizo vyote hivi mtoto vinaweza vikamwathiri mtoto. Ima mtoto amekaa pale anaangalia ma TV, anaangalia vibo, angalia kule kuna mafundisho fulani anayapata pale. Baadaye unamuona mtoto anafanya tabia fulani, amepata wapi? TV. Amepata wapi? Ni simu. Ampata wapi? Ni internet. Ampata wapi? Ni redio. Kwaona mtoto alikuwa sio kusikiza miziki, lakini ile miziki imemwathiri kwa sababu kusikiza sana redio, akasikiza miziki ile. Unaona, hizi ni sehemu za machumo ya tabia, amechuma huko. Wasailul a'lam. Nyingine wasema irqun nasab. Irqun nasab, irqun nasab hii ina utata, lakini wacha iwe hivyo. Irqun nasab wasema ni mshipa wa ukoo, mshipa wa ukoo au damu ya ukoo. Yaani unaweza ukamuona mtoto ana tabia fulani, kumbe hii tabia sio ya wazazi wake wala sio ya marafiki wala sio, ni mshipa wa ukoo, family, mshipa ule. Mfano, mtoto anaweza akawa mwizi. Huu wizi sio eti amefundishwa na ni mshipa wa ukoo, palikuwepo na babu yake au fulani wake zamani alikuwa na tabia hii. Kwa hivyo huyu anairudisha ile tabia, amekuja kurithi. Sema ni mshipa wa kurithiana. Hii kitu ipo kuanzia tabia na kuanzia maumbile pia mshipa. Ndio maana katika hadithi moja dhaifu, lakini maana yake sahihi, tuliwahi kuitaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, takhayalu ila nutfatikum fa innal irqa dasasa, angalieni ni wapi mnapomwaga mani yenu. Mke wa kuoa, angalia makini, kwa sababu mshipa wa kifamilia huwa unaathiri mpaka watoto. Unaweza ukaathiri ukachapa mpaka ukachoka, ukampeleka mpaka polisi, wizi aache. Kwa sababu wanachuoni walipokuwa wanagawanya hizi tabia walisema kuna khulqul iktisabia, tabia ya kuchuma, yani amejifunza, alafu tabia ya kimaumbile amezaliwa nayo. Mbili hizi zina njia yake ya kurekebisha. Hii ya kuchuma inaweza ikarekebika haraka, ima kwa kuchapa, kupokea nini, lakini sasa kuna ile ya kidamu, hii ndio utachapa mpaka upeleke polisi na kisha uoshe mikono. Ni tabia ya kimshipa. Kwa hiyo uangalie mtoto wako unapomuona ameanza kuwa na tabia fulani, ni vizuri kuweza kuangalia ni tabia hii, sababu wakati mwingine utapata mzazi anamchapa mtoto, wewe unaiba, kumbe yeye huyu huyu mzazi alikuwa mwizi, alikuwa mwizi. Unasema hata ukiona waleo wazinifu wale watoto wao baadhi yao watakuwa wazinifu. Kwa hiyo ukiona baba au mama alikuwa ni mzinifu, yani asilimia kubwa kutapatikana katika watoto wake. Imefanya utafiti iko hivyo, pia nao mabinti zake wataanza kuwa. Kwa hiyo utapata mama, wewe watembea na vijana chapa nini, kumbe yeye pia alikuwa hivyo, kwa sababu ni tabia tu. Kwa hiyo hichi kitu kipo, irqu nasab. Tabia nyingine watoto wamejikuta kwa sababu ya kimaumbile, palikuwepo na babu alikuwa hivyo au fulani alikuwa hivyo. Hata tabia, hata hulka nini khilqia, yani maumbile. Ukiona mzazi amezaa mtoto ngochiro, usishangae, hebu angalia vizuri, utapata palikuwepo na babu watatu hivi alikuwa hivyo. Ukiona mzazi amezaa mtoto mlemavu, angalia silsila, jamani, palikuwepo na fulani pia alikuwa hivyo. Ukiona mapacha mapacha, angalia, fulani pia alikuwa.
Al-irqu dasas, mpaka maradhi, mpaka hata maradhi. Mtoto mdogo tayari ana kisukari, akaitoa wapi hii sukari? Kwani ametumia sukari? Fuatilia, palikuwepo katika familia hii wana matatizo ya fulani, alikuwa na sukari pia, babu yake pia alikuwa, huwa ni hivi. Ndio Mtume asema angalia vizuri, al-irqu dasas. Siku ile tulipokuwa tunataja sifa za mwanamke ambaye unahitajika wewe kumuoa, mambo ambayo unatakiwa uangalie, pia hili uangalie, huyu anatoka katika koo gani, familia yao iko vipi, isije damu yake ikaathiri watoto wangu, au nikajikuta gharama zote zinamwagika kwake. Mfano labda alienda kuoa mke, kumbe huyu mke baadaye anakuja ana sukari, ana kansa sijui ya damu, ikiangaliwa sasa, wewe kama mume itabidi ugharamike. Na bwana mmoja hata kazi ilibidi iliisha kwa sababu pesa zote zinaishia kwa kutibu yale maradhi ya yule mke, kutibu, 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 na hayaponi kwa sababu ni ya kifamili. Sasa wewe hukukatazwa kuoa kule, oa, lakini jua utapata hizo changamoto, sababu hata mambo ya kurithiana majini, mashetani. Mtu anaenda kuoa mke labda katika familia yao huwa wana haya madude. Kwa hivyo hujakatazwa kuoa, oa, lakini jua sasa itaathiri mpaka watoto. Kwa hiyo vitoto vitakuwa vyalia usiku, vya mara homa imepanda nini, kwa sababu athari ya yule mama inaathiri mpaka ule upepo wa majini yaliyomo katika mwili unaathiri mpaka vile vitoto, inaweza ikaathiri mpaka tabia ya watoto. Kwa hivyo irqu an-nasab, mshipa wa ukoo unaathiri pia tabia. Tabia ya mtoto inaweza ikabadilika akawa hivi nini, kumbe maskini ni. Ndio maana Binyamini aliposhikwa katika historia ya Yusuf, Binyamini aliposhikwa ya kwamba ameiba gudulia la mfalme wa Misri, waziri wa Misri. Ilipoangaliwa mfuko, hili hapa kaiba. Wale ndugu zake wanashangaa, la, Binyamini, mbona unatuaibisha, umeiba? Waziri ambaye mnaona ameiba, huyu ni mwizi. Wakasema in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl, basi ikiwa ni mwizi huyu, basi alikuwa na ndugu yake pia, alikuwa na ndugu yake huyu Binyamini, alikuwa na ndugu yake ambaye ni Yusuf, alikuwa ni mwizi pia, ashawahi kupatikana ameiba. Kwa hiyo wasema ni tabia ya mshipa. Ukisoma historia ya Yusuf utapata kuna kipindi alipatikana na kuna mshipi wa kufungia msuli ulikosekana, lakini kumbe kulikuwa na ujanja, alifungiwa ili yani kitu alifanya kuwekewa, kama vile Binyamini alifanya kuwekewa. Kwa hiyo wao wakaamini kwamba Yusufu aliiba ule mshipi. Sasa hawa ndugu zake wasema ikiwa ni mwizi basi tunakumbuka alikuwa na ndugu yake anaitwa Yusuf, pia alikuwa ni mwizi, alikuwa ni mwizi. Kwa hivyo ukiangalia hapo ni kwamba katika tamaduni zao waliamini ukiona mtoto ni mwizi, hebu fuatilia. Wewe usianze mimi hata mtu mzazi ustadi au mtoto yuaiba anajaribu. Sasa namwambia mzazi, hebu sema ukweli, wewe ulikuwa uibi wewe. Lakini ngumu sana mzazi kukwambia mimi nilikuwa naiba, ni ngumu. Unaona, mimi sikuwa hivi, sikuwa. Haya, tuachane na hapo, tuje sababu nyingine. Sababu nyingine wasema asihir, uchawi. Uchawi pia unaweza ukachangia yule mtoto akawa mbaya. Maskini alikuwa hivi na hivi, watu wakamwendea mbio, sasa amekuwa anahangaisha watu mtaani. Ya mwisho, nutfatu shaitania, manii ya kishaitani. Manii ya kishaitani ni vipi hapa? Tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati tunapoingiliana na wake zetu, wakati tunapojamiiana, kuna dua inatakiwa isomwe, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitani ma razaqtana. Kisha ndio watu wanaingiliana.
Sasa isipozingatiwa hivyo, shetani naye anakuja anashiriki na wewe katika lile tendo. Wakati wewe unamwingilia mke wako na shetani naye anaingilia. Kwa hivyo endapo mtoto atajaliwa kupatikana mimba siku hiyo ndio ipatikana, basi manii ya shetani pia yamo kwa yule mtoto. Kwa yule mtoto atakapozaliwa, usiniambie atakuwa na tabia nzuri, kwa sababu ndani yake kuna nutfatu sheitania, kuna tone la manii ya kishetani, kwa sababu ameshiriki katika lile tendo, basi anashirikiana, kwa sababu Allah alimpatia fursa hiyo. Washarikuhum, katika surati Isra, washarikuhum fil amwali wal aulad, shirikiana nao katika mali zao, ingia ungue. Shetani pia huwa anakula mali, anakula mali kama vile Mtume alivyoeleza, mpaka anaiba. Wewe umeweka pesa zako, labda aibi zote, ukaja utagundua anaiba kidogo. Yaani ni kitu cha kawaida, watu wasione ni ishawahi kutokezea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua zama za Mtume alikuwa ametengeza kitu kama benki hivi cha kuweka zaka. Watu wanakuja na zaka kwa Mtume, sadaka inawekwa benki, chakula inawekwa magunia nini, tende zinawekwa katika store. Zile zaka zilikuwa zinawekwa store, wanatafuta maskini wanapewa. Sasa hizi zaka ambazo zimewekwa store zinahitajika ulinzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka Abu Huraira usiku alinde asije mtu. Mara Abu Huraira mwenyewe anasimulia, sasa nimesimama pale nalinda, naona mtu tayari kashaingia ndani anabeba gunia. We, nimekushika leo nakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akalalamika sana, mimi nina familia, mko maskini, naomba tu niruhusu hii leo mwisho, sirudii tena. Akalalamika mpaka Abu Huraira akamsikitikia, akamwambia basi chukua nenda, na akamwahidi sitorudia. Siku ya pili yake, hata hayakukuta siku ya pili yake Abu Huraira mara anaona mtu tayari, wewe umeingilia wapi? Amebeba gunia, hebu leo nakupeleka. Akalalamika, akalalamika mpaka Abu Huraira akaingiwa na, ni hadithi sahihi, sio propaganda, katika Sahihi Bukhari. Akamwachia basi, nenda usirudie tena. Siku ya tatu mtawalia akaja tena, akiona nitafanya bidii asinione, lakini mara akaona. Sasa Abu Huraira akamwambia, leo sikuachi, kaa hapa, leo nakupeleka kwa Mtume asubuhi. Abu yule bwana akawa yuko pale alalamika, kisha baadaye akamwambia, ya Aba Huraira, naomba niachie, nitakufundisha kitu ambacho kitakuwa ni kinga yako. Akamwambia nifundishe nini? Sema, unapoamka asubuhi soma Ayatul Kursi, ni kinga yako. Wakati unapolala soma Ayatul Kursi, hata ukitaka kamuulize Mtume. Na kweli alipofundishwa akamwacha, nenda usirudie tena. Aya, Abu Huraira aenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari Mtume ana taarifa, auliza, ya Aba Huraira, ma faala asiratu. Abu Huraira, hebu niambie, yule mateka yako, mateka wako, mateka uliyemteka alifanyaje? Ah, kwani umejuaje? Ikabidi Abu Huraira muelezea, alikuja siku ya kwanza akalalamika, akaja siku ya pili. Mtume sallallahu, kisha akakwambia, akasema amenifundisha, ameniambia eti nikiamka nisome Ayatul Kursi, nikilala nisome Ayatul Kursi. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sadaqaka wa huwa kadhubi. Hapo amesema kweli, lakini ni mwongo mkubwa yule. Ataarifu ya Abu Huraira man tukallimuhu, hivi Abu Huraira unajua ni nani yule?
Ambaye unazungumza naye sikutaki, dhaka shetani, alikuwa ni shetani yule, si mtu. Sasa hapo unapata kumbe mali zetu huenda zikawa zinaibiwa na angalia, huyu amekuja katika ghala anachukua gunia anaondoka nayo. Wakati mwingine tunaangusha vichapo kwa watoto. Mtoto akwambia sijaiba mimi, mimi na wewe ndio tunaishi hii nyumba, atakuwa nani mwingine? Kumbe vishetani vyachukua. Sasa nimetoa mfano huu kwa sababu katika aya Allah sema washarikuhum fil amwali wal auladi, shirikiana nao, yani amepewa madaraka, shirikiana nao katika mali zao na pia katika watoto. Kwa hiyo katika lile tendo la maingiliano shetani pia na sio hatusemi lazima kila unapoingilia naye labda yeye naye ikawa ni siku hiyo ana hisia zake, anakuja anamaliza tendo lake. Ndio baadhi ya wanachuoni wasema dalili za kuonesha mwanamke yule huingiliwa na mashetani huwa mara nyingi atakwambia ana maumivu chini ya kiuno, wakati wa periodi yake apata shida, yani ana maumivu ya yani kizazi chake kina maumivu, mara ndio huyo amepata mavimbe ndani ya kizazi, nataka nao akafanyiwa operation kile kizazi. Haya mambo zamani hayakuwepo, ni athari ya upepo wa jini. Unaona? Kwa hivyo yule mtoto anapozaliwa sura ni ya kimaumbile kabisa ya mwanadamu, lakini sasa subiri hiyo tabia, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi asema, lau mkisoma hii dua, lau kama mtajaliwa kupata mtoto, lam tamassuhu shaitani, shetani hata mgusa yule mtoto, hata mgusa kumsumbua. Lakini kwa kuwa wengi labda tunaghafilika, ndio hivyo. Ima labda tunasema si lazima, sio eti kila mtoto uliyempata bila kuombea dua wakati wa maingiliano basi atakuwa na tabia ya kishetani. Huenda siku hiyo shetani hakushiriki hilo tendo. Unaona, labda iwe ni siku hiyo, labda shetani ameamua ingiliano na ikasadifiana ndio siku mtoto anapatikana, basi huyu mtoto atakayezaliwa mara nyingi anakuwa na tabia ambazo sizo. Ukiangalia, mimi sikuwa hivi, mamake hakuwa hivi, hakuna katika familia yetu, lakini hii tabia imetoka wapi? Kumbe ni tabia ya shetani. Kwa hivyo hivi ndivyo visababishi vinane vinavyobadilisha tabia ya mtoto akawa mzuri au akawa mbaya. Nadhani imefika 8, si ndio? Tabia, vitu vinane ambavyo vinavyobadilisha tabia ya mtoto kuwa mzuri au kuwa mbaya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ustadhi, ile moja mmestaja ni kama kando ama nini? Maanake pia kuna sihiri alafu mania shaitani imeweka namba 9.
Sihiri. Basi itakuwa ni 9 inshallah.
Niangazia kidogo.
Ya kwanza 1 2 3 4 5. Ni 8, nataka na namba 6 hii 7.
Ah, namba 6.
Ni 8.
Oh, kwa kweli. Sasa naandika vibaya, shukran. Ahlan wa sahlan. Wa alaikum salam. Salam. Vipi hali? Naam, Sheikh Abud. Assalamu alaikum. Salam. Junior. Alaikum salam wa rahmatullah. كيف حالك جونيور؟ الحمد لله. Mekucha. Naam, Dora.
Namba.
Naam. Safarini. Kuna uchovu sana. Bila usingizi. Au kupata wa kutosha.
Kupata kutosha
Labda mchana. Hiyo itakuwa covered na kailula sasa.
Kabisa.
Pata kama lisali moja hivi. Pata stima nzuri. Mbona cheka? Inasaidia pia.
Unitaja pale ambapo ndipo
Akhir.
heshima kubwa kama pale.
Kabisa. Haya.
Waalaikum salam.